Sheria na Haki za Binadamu LHRC kinapongeza maamuzi yaliyofanywa na Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM kuridhia kufufua mchakato wa katiba mpya. Hii ni kulingana na taarifa iliyotolewa na Katibu wa Itikadi na Uenezi wa CCM ndugu Sheikh Hamdu Sheka tarehe 22 Juni mwaka 2022. Maamuzi hayo ni ishara nzuri ya kuimarisha demokrasia na haki za binadamu hapa nchini, na tunatoa pongezi pia kwa mwenyekiti wake Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, lengo mahususi la tamko hili ni kutoa mapendekezo ya namna bora ya kuendelea na mchakato wa katiba mpya ili kufanikisha mchakato huo na kuleta matokeo mazuri yanayotarajiwa na wananchi. Ndugu wanahabari, ni takribani miaka 27 sasa toka LHRC ianzishwe au toka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kianzishwe, na toka kituo kinaanzishwa tumeendelea na uchechemuzi na utetezi wa swala zima la katiba mpya. Kwa hiyo ukiangalia kazi zetu, sehemu kubwa sana ni masuala ya uwajibikaji, utawala au Waingereza wanasema governance, na ili uwe na governance nzuri lazima uwe na katiba nzuri. Kwa hiyo sisi kwetu ni kitu kikubwa sana na cha kipaumbele sana. Ili kufanya mabadiliko ya sheria yoyote ya mabadiliko ya katiba, ni lazima sheria itungwe. Lazima itungwe sheria mahususi ambayo itafufua mchakato wa katiba ili tuweze kuendelea mbele, kwa sababu sheria iliyokuwepo ilishapitwa na wakati. Endapo bunge maalum litaundwa kupitia hiyo sheria sasa, itaweka uwakilishi mpana wa wananchi zaidi ya wabunge, kurudisha imani ya wananchi juu ya mchakato wa katiba na kuwapa uhakika kuwa masuala ya wananchi yanazingatiwa vyema, tofauti na kutanguliza zaidi maslahi ya baadhi ya wanasiasa. Kwa hiyo sheria itatakiwa itungwe, iunde bunge maalum la katiba, ambao bunge maalum la katiba lisiwe wabunge wote, lisiwe wa baraza la wawakilishi wote, hapana. Kwa sababu lazima siasa itainuka na lazima kuna baadhi watachukua mlengo wa chama chao kinataka nini. Kwa hiyo hata kama wabunge watakuwepo kwenye hilo bunge la katiba, basi wawe wawakilishi wa vyama, wasiwe ndio majority, wasiwe ndio wengi kuliko wabunge wote. Kwa hiyo hiyo itasaidia, kwa sababu kila chama kina mlengo wake. Wengine watakwambia sisi tunataka serikali mbili, wengine wanataka serikali tatu, wengine serikali moja. Wakipiga kura lazima watashinda wale walio wengi. Kwa hiyo hatutakaa tufikie mwafaka. Pia njia hii ya kuunda bunge la katiba ambalo lina watu tofauti tofauti itajenga maridhiano na kupunguza tofauti zilizopo kati ya wananchi na viongozi wa siasa. Aidha, ni muhimu kukumbuka kuwa mchakato wowote wa kufanya mabadiliko ya katiba ni lazima kuwepo kwa uhuru wa wananchi kushiriki, kuafikiana na kumiliki mchakato wa kuandika katiba, kwani katiba inapaswa kuwa inatokana na ushirikiano mkubwa wa wananchi au ushiriki mkubwa wa wananchi. Sasa tunapendekeza vitu vinne vya muhimu. Kwanza, serikali ipeleke mswada wa mabadiliko ya sheria ya katiba. Pili, serikali ipeleke mswada wa mabadiliko ya sheria ya kura ya maoni ili kuipa uhalali wa kisheria sheria hiyo. Tatu, bunge maalum la katiba litakaloundwa litumie rasimu ya pili ya katiba katika majadiliano yake, kwa sababu mpaka rasimu ya pili kulikuwa hakuna ugomvi. Ugomvi ulianza ilipokuja kuingia kwenye bunge maalum la katiba, ikaundwa ile katiba pendekezo. Kwa hiyo itumie rasimu ya pili ambayo ilikuwa haina changamoto yoyote. Kwa hiyo hiyo ndio iende ikajadiliwe na hilo bunge maalum la katiba. Lakini sio mbaya kama watachukua pia kama reference au rejea katiba pendekezo ikawa kama working document kwenye hilo bunge maalum la katiba. Lakini mwisho, serikali iendelee kufungua milango ya majadiliano miongoni mwa Watanzania kwa njia ya mikutano, makongamano, midahalo na vyombo vya habari juu ya mambo ya msingi na muhimu ndani ya katiba kwa mustakabali wa taifa letu. Katiba nzuri sio ambayo ni bora ambayo ni 100% ina kila kitu. Katiba nzuri ni mchakato. Ni mchakato tu. Hakuna duniani katiba ambayo ni nzuri 100%. Lakini inakuwa uzuri wake unakuja haya pale watu wote watakao wameridhia kusema tulishiriki, ni kitu chetu. Walikuwa na ile ownership. Kwa hiyo kama mijadala itafunguliwa, basi kila mtu ataona kwamba alishiriki kwa namna nyingine. Sio lazima ashiriki kwenye kuandika.
Lakini kile kinachomgusa amekiwasilisha na kimechukuliwa umuhimu wake.